Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano. Mke mwenye sifa hizi ni kitulizo cha mume. Haiba na urembo wa mwanamke unazidi pale mwanamke anapokuwa na maneno machache mdomoni. Hasemi ila mazuri, hana kelele, hana lawama nyingi. Mume akipandisha sauti hashindani naye, ni mpole ila si mjinga. Thamani ya mwanamke huongezeka zaidi akiwa mcha Mungu. Mwanamke muumini anapendeza zaidi kwa mumewe. Mume anamuonea haya sana mwanamke muumini, anasema naye kwa heshima. Mwanamke muumini ana subira, mdomo wake umejaa shukrani, anadhibiti hasira zake, anazuia mdomo wake, hajivuni, anajishusha. Mwanamke muumini hawi kero kwa jirani zake, ana subira juu yao, haanzishi magomvi, hashindani nao kwa shari, hajifarakanishi kwao. Mwanamke muumini mdomo wake umejaa dhikri, kusema yaliyo sawa, sio kudumu na nyimbo, mipasho au mafumbo ya kejeli. Mwanamke muumini humkuti kwenye baraza za umbea, hakai barazani na kumteta kila anayepita njiani. Hadhululi na kupenda safari zisizo na faida. Hutulia nyumbani, hatoki ila kwa dharura, na hatiko ila kwa ridhaa ya mumewe. Hawezi kutoka nyumbani bila ridhaa ya mumewe. Mwanamke muumini hamsugii roho mumewe au hamuumizi roho mumewe. Hatishii kuondoka, hadai talaka bila sababu za kisheria. Humtoa hofu mumewe kwa kuthibitisha penzi lake kwa mumewe kwa maneno na vitendo. Mwanamke muumini anaelewa mtoaji riziki ni Mwenyezi Mungu, basi si mchoyo nyumbani kwake, mkarimu kwa jamaa na wageni wote, anaheshimu watu, anajiheshimu pia. Mwanamke muumini ni liwazo jema kwa mumewe. Mume akihuzunika humfariji, akikasirika humpoza. Ni mwanamke mwenye mume akimtazama anafurahi. Ni mwanamke mwenye kutosheka na hali yake, hana tamaa. Hofu yake iko kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Pia basi usisahau kusubscribe page yangu, tukutane tena wiki ijayo. Asante na karibuni tena. Hello. Naam.